Mtazamaji mpendwa wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, jioni nyingine njema ambayo ni Ijumaa ya mwisho wa mwaka huu wa 2017. Tunakukaribisha tena kama tumefanya siku nyingine zote kwa uchambuzi wa Biblia. Mtazamaji, nina walimu hapa leo. Leo wamekuja full house kwa kizungu. Ingawa tumekosa pengine mmoja tu. Lakini tunashukurani sana kwamba umekuwa nasi katika majuma mangapi? Karibu 50 na kitu, sio?
52.
52 tukichambua Biblia. Na leo hii tunafunga tamati ya kitabu cha Warumi, na tunatumai kwamba kitabu hiki kimekuwa cha manufaa kwako, haswa kwa kukufunza, na kwa sababu kitabu hiki kidogo kinachenga chenga, ninajua walimu waliweza kukuelezea na mambo haya yameeleweka. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Masumbuo Mpate Zero, tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Muumbaji Mfalme, jina lako litukuzwe. Katika kipindi hiki tunajikabidhi mikononi mwako kwa ajili yetu na kwa ajili ya wote wanaotazama. Katika ushirika huo, Roho Mtakatifu awe hapo. Baba, tufundishe, utuongoze. Ni katika Yesu tunaomba na kuamini.
Amina. Asante. Mtazamaji, kuna walimu ambao wako hapa, na kwanza nianze tuna mwalimu wetu ambaye ametufanyia ombi, Mwalimu Masumbuo. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Hamjambo. Ni siku nyingi, lakini nashukuru leo tuko pamoja. Tuandamane sote katika usomaji wa Warumi leo.
Amina. Na mwalimu ambaye amepotea sana kwa muda, Mwalimu Junior ama Jackton Omondi Odago. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu kwenye somo la leo. Mungu atubariki sote.
Nilienda kule Bungoma nikapata mashabiki wako wanasema, tunafurahia sana kipindi cha uchambuzi.
Tunashukuru Mungu kwa yote mwalimu.
Nani Ateka na Omweri Ongoro, Wazee wa imani wakasema ni kwa mkwe sana.
Wazee wa imani.
Pia tunaye mwalimu Tamnacha Udoru. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje?
Mwalimu, kitabu cha Warumi nafikiri kilikuwa kitabu ambacho kimetufungua macho sana.
Kweli.
Na mambo mengi ambayo yametumika haswa kubadilisha Injili. Na tulipoanza tangia mwanzo tuliona mwanzo Warumi 1 kuanzia 1 ikatuonyesha kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kuileta Injili ya Yesu. Ama alikuwa amesema Injili, na tukaona kwamba kumbe hiyo Injili ni Agano la Kale.
Ni Agano la Kale.
Na kwamba kumbe tangia mwanzo wa Biblia alitambulika ama Biblia ilikuwa inamtambulisha fulani ambaye baadaye tunakuja tunamwona ni Yesu Kristo. Sasa kumbe tukisema Injili, kitabu cha Warumi kimetuonyesha wazi ni Agano la Kale.
Ni Agano la Kale.
Kuanzia Mwanzo mpaka Malaki.
Mpaka.
Ni Agano la Kale ambaye ni Injili.
Kweli.
Sasa nafikiri mtazamaji amepata kuelewa kwamba Injili si tu Mathayo mpaka Ufunuo.
Mpaka Ufunuo.
Injili ni kuanzia tangia mwanzo. Na tunaona na kama vile tulivyosoma katika Warumi tumeona kumbe Agano Jipya linafungua Agano la Kale.
Maandiko yote.
Ni kama kifungu chake. Sasa tumefika katika kitabu cha Warumi 14 na leo tutajumlisha mpaka Warumi 16 tu kuvigusia vipengee fulani ambavyo ni muhimu. Na walimu, leo mimi sitaki kumaliza muda kwa sababu kuna mambo mengi nataka tuyagusie. Mwalimu Masumbuo, tunakuta kuanzia mstari wa kwanza na naomba tu nisome, ama kama kuna mtu amepata mapema asome Warumi 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mwalimu.
Inasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Ndio.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Ndio.
Lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyu asiyekula.
Ndio.
Wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali.
Asimhukumu. Sasa mwalimu Masumbuo, mwanzo tu kabla pengine tuingie hapo, tunakuta kwamba katika kanisa limejaa watu ambao je tunasema perfect and imperfect.
Imperfect.
Sasa nafikiri kuishi kwao pamoja kunastahili nini, ama hawa watu hawa, nafikiri utupe mkutasari tu vile kanisa lilivyo.
Ya, kwa mistari mifupi tu Warumi 14 mpaka 16 inaleta msingi wa somo la wiki hili ya kwamba kuna ukuaji wa kiroho tofauti katika kanisa.
Kweli.
Kuna wale ambao ni wachanga katika mambo ya kiroho na kuna wale ambao wamekomaa katika mambo ya kiroho.
Ndio.
Hawa wote wana sehemu yao katika mahusiano ya kanisa, katika mahusiano ya Ukristo na katika mahusiano yao na Mungu.
Ndio.
Mm-hmm.
Si kwamba aliye mchanga kiroho hayuko karibu na Mungu na aliyekomaa kiroho yuko karibu na Mungu zaidi ya yule mwingine.
Mm.
Si hivyo. Mungu anavyo vile anavyoangalia kama Mungu, na sisi wenyewe kwa wenyewe tunapaswa, kuna namna ya vile tunavyopaswa kuangaliana.
Ndio.
Tusiwe tunaangalia, tunaoangalia picha ni kwamba tusiwe tunaangaliana kwa hali ya kana kwamba mmoja wetu ama sisi tuliokomaa sisi ndio Mungu, tunawaekaeka kando na vidole kama hukumu wale ambao hawajakomaa.
Aha. Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba katika Mathayo 11:28 mpaka 30 inatuonyesha Yesu anasema njooni
Mm-hmm. Mm.
Njoo.
kwangu.
Njooni kwangu.
Endelea mwalimu kuungamanisha na haya mambo tunayoongea.
Asante, napendezwa vile Mwalimu Masumbua ameiweka na vile umeanza huu mchakato mzima kwamba katika kanisa watu wako tofauti,
Amen.
Kweli.
lakini haimaanishi kwamba ikiwa imani yako iko chini wewe ni mdhaifu zaidi ama Mwenyezi Mungu amekutenga, kwa sababu Kristo anaitana
Mm-hmm.
Ndio.
na anasema vizuri katika hiyo 11:28 29 Mathayo kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa na mizigo mizito,
Mm.
Ndio.
nami nitawapa pumziko. Kwa hivyo unagundua kwamba Kristo hajatenga mtu, na anasema yule ambaye atanisikia na ataitikia nitakuja nitakula naye katika Ufunuo 3:20.
Mm.
Kweli.
Pia jambo lingine zuri ambalo nalipata ni kwamba tunapokuwa pale kanisani watu wanakuwa katika viwango. Hata ukimnukuu Paulo katika Wathesalonike wa pili 1 fungu lake la 3 anasema alifurahishwa na imani ya Wathesalonike kwa sababu ilikuwa inakuwa kwa madaraja.
Kweli.
Kweli.
Kwa hivyo hata pia pale kanisani kuna wale wamekaa pale miaka 50, wamekula neno vizuri, wameshiba mpaka wamesaza.
Mm.
Kuna wengine ndio wamekuja jana, ndio bado hata anashika nyimbo za tenzi bado hajui.
Ni kweli. Mm.
Kuna yule ameshika kitabu kizima hata hahitaji kitabu. Lakini pale pale katika yale pale pale ndio Mwenyezi Mungu anatufanyia sisi kazi.
Kabisa.
Kwa sababu mwenyewe anasema katika Mathayo, napenda hicho kitabu cha Mathayo, huduma ya kwanza ya Kristo, anasema kwamba heri maskini wa roho,
Roho ndio.
Mm.
maana ufalme wa Mungu ni
Ni wa
Ni wao.
wao. Kule mwisho anasema katika hiyo hiyo 5:10 anasema heri yule ambaye amesimama vizuri mpaka ameanza kudhihakiwa, ufalme pia ni wake. Kwa hivyo wote hawa
Mwalimu, nilikupeleka Mathayo 11.
asante. Kwa hivyo asante.
Sijaisikia mahali. Endelea.
Na Mathayo 11 nadhani venye tumetoa pale kuna wito
Sasa unakuta Yesu aliwaita watu wote.
watu wote, hajasema eti unajua njooni
watu wote.
Hajabagua.
nyote, hajabagua akasema eti wengine ama hao. Amesema kwamba njooni nyote mlio na mizigo mizito nami nitawapa pumziko.
Mwalimu Junior, katika Yohana 6:37 Biblia inasema kwamba wale ambao Mungu analeta, nafikiri nisome ili Yohana, kitabu cha Yohana 6:37.
Naam.
Sasa nimeisahau. Mwalimu isome hiyo kisha ipata. Kitabu yangu inanichenga, unajua uzee ushaingia.
Nakubalika.
Yohana 6:37.
6:37.
6:37 ina maneno haya: wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Ndio. Sitafanya nini? Sasa tunakuta Yesu anasema kwamba yeyote anayeletwa kwangu sitamtupa nje kamwe.
Mm. Mm-hmm.
Nakumbuka kwamba Warumi 2:4 ilisema ni uzuri wa Mungu uokoao wanadamu ama ufanyao
Kwa
Ni kweli.
mtu akaokoka.
akaokoka.
Mm-hmm.
Kumaanisha ni Mungu anaingia kwa mtu, anamwonyesha makosa yake, alafu anampa msukumo wa kufanya uamuzi. Sasa kama kila mtu amepewa huo uamuzi na Yesu anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa.
Anamshawishi.
Sasa sisi tukianza kuangalia watu tofauti, nafikiri unaelewa mwalimu.
Kuna shida kwa sababu mara nyingi tunajipatia kazi ambayo si yetu.
Mm. Mm-hmm.
Tunajiteua mahakimu licha ya kwamba sisi wenyewe ni washtakiwa kama wao ambao tunafanya ni tunajipatia madaraka ya kuwa
Mm-hmm. Tuna shida.
Kabisa.
hukumu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ni changamoto tu Paulo anapatia Wakristo katika kanisa lililoko eneo la Roma kwamba sisi wote tumeitwa,
Ndio.
Mm-hmm.
sisi wote ni waalikwa tu.
Mm.
Kwa hivyo tuishi kama waalikwa, tuishi kama ndugu na dada.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Usimwonee mtu kijicho kwa sababu labda ni mdogo kiimani kukuliko, au usione kwamba kwa sababu umekaa pale kwa muda mrefu unajua mengi au ni bora zaidi ya mtu mwingine.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tupokeane, tuvumiliane na tuinuane ili safari hii iweze kuwa ya manufaa.
Kwa sababu najaribu kufikiria mwalimu, nakuta uvumilivu wa Mungu kwetu sisi uko kiwango kipi?
Naam. Unajua
Chaja.
Naona kila mtu anaangalia chini.
Mwalimu, unajua, kwangu mimi naiangalia hivi.
Yeah. Mm.
Ni kama sisi tunajiwekea mizigo.
Mm.
Kristo amesema leteni mizigo yenu,
Mm-hmm.
Mm.
nitawapa pumziko.
Ndio.
Mm-hmm.
Si wewe kubeba mzigo wa mwingine.
Mm-hmm.
Kristo tayari ameita kwamba leteni mizigo yenu nitawapa. Lakini sasa pale tunapoanza kujiweka katika madaraka na kuona mwingine kwamba unataka kuwa mshtaki ama unamuona mwingine astahili, wewe ndio uko juu zaidi yake, ni kama unajiongezea ule mzigo ambao unafaa umpatie mwenye kubeba ambaye ni Kristo.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
mwalimu, unajua kila mtu na mzigo wake, kila mtu na kifurushi chake.
Mm. Mm-hmm.
Kuna mmoja ni muongo, kuna mwingine ni mzinifu, kuna mwingine ni mwizi.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu mzinifu anafanya mambo yake usiku na muongo anadanganya mchana, mzinifu anajifanya hakimu wa muongo. Anasahau ya kwamba kila mmoja ana mzigo wake tofauti.
Aha.
Asante.
Mwalimu Tamnacha, najaribu tu kuleta dhana hii kwamba kuna hao ni watoto wa shule na huyu ni mwalimu na huyu ni mwalimu.
Eh. Mm-hmm. Mm.
Ni watoto wanastahili waambie mwalimu, Junior asije kusoma hii shule.
Mwalimu, nadhani mwenye shule ndio ana yale mamlaka, ijapokuwa utagundua kwamba pengine kuna huo utabaka
Naam.
Katika shule fulani fulani.
katika shule fulani kwamba ukienda hii shule utaambiwa pengine karo itakulemea, kwa hivyo utaona siwezi mpeleka mtoto pale, wacha nimpelekee shule hii.
Mm.
Lakini tunapokuja katika hii ni tofauti kwamba hapa hakuna utabaka na mwalimu ni mmoja na yeye ndio anatoa ishara kwamba huyu ataingia, huyu ataingia.
Mm. Aha. Kweli?
Kwa hivyo tunapokuja katika shule ya Yesu ni tofauti sana na za ulimwengu.
Mm. Lakini sasa nataka shule ile ulisoma wewe.
Nafikiri mwalimu, nafasi hiyo uliotoa mfano wa shule unaingiliana kabisa na haya mambo ya kiroho kwa namna hii.
Ndio. Mm. Mm.
Hata pale ambapo mtoto utampeleka kwenda kufanya majaribio ndio akubalike katika ile shule, huwa na kwamba mwalimu anasema huyu kiwango chake cha masomo kiko chini, nipe nafasi nimfanyie tuition, atapita mitihani.
Kweli? Kweli. Mm. Mm.
Nafikiri hata katika mambo ya kiroho Mungu ametupa neema hiyo ya mtu kujifundisha ili kwamba awe na uzoefu wa nani wa Mungu, kwa sababu amtazamavyo mtu Mungu,
Kweli. Mm. Mm-hmm. Mm.
Mungu vile anavyomtazama mwanadamu sivyo sisi tumtazamavyo.
Kweli.
Kweli.
Kwa hivyo na tujaribu tuingie, mzungu anasema tuingie katika viatu vya Mungu,
Katika viatu vyake tutembea hata maili moja.
Mm.
tuanze kuangalia jinsi Mungu anavyowatazama wale wapya na wale ambao tunao kulingana na tabaka zetu, ati ni dhaifu.
Na ndio sababu kwa sababu niliwauliza uvumilivu wa Mungu kwetu.
Tofauti.
Ndio nilicheka hapo. Mungu ana uvumilivu wa kipekee yake na mkubwa
Aha. Na huo uvumilivu ndio uje ukafanya mtu akawa na imani kubwa.
Akawa mwema.
kubwa.
Mm.
Katika barua hii Paulo anatukumbusha kwamba mshahara wa dhambi ni
Mm. Ni mauti.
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 Mm-hmm.
Yaani inamaanisha mahali popote ambapo unakosea unafaa kumalizana na Mungu papo hapo.
Mm-hmm.
Lakini ukiangalia kisa cha pale Edeni, baada ya kina Adamu kukosea wanakimbia kujificha.
Mm. Mm.
Mungu anarudi na watafuta.
Mm-hmm.
Yaani hao ndo wamekosea, wanafaa kuja kuomba msamaha,
Ndio.
Yeye ndio anawatafuta.
lakini aliyekosewa ndiye anakuja kuambia watoto wangu mko wapi?
Mm.
Aya, anapata wamejifanyia maguo ya matawi ambayo tayari yashanyauka.
Mm.
Anaambia ni si bora hiyo, analeta ngozi ambayo inadumu zaidi.
Mm.
Kwa hivyo ubora wa Mungu kwetu ni kwamba licha ya hali yetu ya udhaifu, yani anatoa, anazidi kutoa upendo na huruma, yani ever giving.
Mm.
Sisi kazi yetu ni kupokea tu, tunachukua, tunadhalilisha, bado tunapata.
Mm. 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 Dead Sea. Bahari ya Shamu. Asante. Walimu, mstari wa 4.
Naomba kidogo kusema hili mwalimu,
Sema mwalimu.
nikiunganisha na 15, Warumi 15 fungu la kwanza, anasema sasa kwa sababu ya hiyo tuchukuliane.
Mm. Mm-hmm.
Mizigo.
Naona tutapochukuliana, acha nisome hilo fungu. Anasema basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu.
Hebu isema ni aya gani mtazamaji apate kujua.
Warumi 15:1.
Ndio.
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Mm.
Kwa hivyo ukimwona kwamba huyu ni mdhaifu ama yuko chini ya kiwango chako, mchukulie katika udhaifu wake, umkuze basi aje katika kiwango chako.
Mm. Kweli. Mm-hmm.
Huo ndio Kristo.
Amina. Katika aya ya 4 mwalimu.
Inasema wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka.
Mm-hmm.
Naam, utasimamishwaje? Kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
Mm-hmm. Nataka mnifafanulie aya hiyo mkifatanisha na aya za kwanza. Najua sasa inatuambia kwamba wewe unajua huyu ni Bwana, halafu ana watendakazi wake.
Nataka kusema hivi.
Sasa wewe pia ni mtendakazi. Sasa unajua imekuweka katika hali fulani tofauti sana na Bwana mwenyewe. Sasa mbona wewe unajifanya Bwana na haujapewa mamlaka?
Unajifanya bwana.
Endelea mwalimu.
Ndugu Sitati, nataka nikupe mfano. Wewe unafanya katika international organization na wengine wetu tushafanya hiyo.
Mm.
Utapata kwamba anakuja yule anaitwa expatriate kuja kufanya ile kazi ambayo kuna wengine wanaweza fanya hapa, lakini kumeletwa expatriate kufanya.
Kweli. Mm. Mm.
Anayemlipa si huyu aliye hapa, analipwa kutoka wapi?
Mm-mm. Ule aliyemleta.
Kutoka kule.
Mm.
Kwa hivyo akifanya kazi ambayo si nzuri, ama akikosea kazi, ama akipungukiwa kivyovyote, anayepaswa kulaumiwa ni yule,
Yule aliyemleta.
Mm.
na anayepaswa kumkagua kazi yake ni nani? Ni huyu aliye hapa, ni yule aliyemleta, yule aliyemleta.
Yule yule aliyemleta tu. Mm.
Sasa wewe hata kama wewe ndio CEO hapa, huna nafasi ya kufanya nini?
Mm. Mm. Hauna.
Ya kumkagua.
Mm.
Namleta Mungu kama ameleta expatriate wake huyu mdhaifu unayemuona mgeni.
Mm-hmm.
Wewe ni nani kumwambia, kumuuliza mshahara wako kwa nini uko juu kushinda wangu?
Na sio unalipa mshahara.
Na sio unalipa mshahara.
Mm-hmm.
Wewe unamuuliza kwa nini mbona uko na off days nyingi, na sio wewe unayepeana hizo.
Na unajua hata akienda hizo off days hupewi wewe.
Hupewi mshahara hata ukipunguzwa, hutaongezwa kwako. Wewe ni nani kumhukumu? Asante mwalimu.
Mwalimu, nadhani samani,
Mwalimu Junior anataka tusome Mathayo 23. Ninajua tutaelekea hapo. Mathayo 23 mstari wa 8. Mathayo
yani nina mafua mwalimu, utaniwia radhi.
haina shida. Mathayo 23
Niko 23 mstari wa 8 na wa 10 asema hivi.
mstari wa 8 na wa 10. Mm.
Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Mm. Mhm. Mhm.
Wa 10, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Endelea Mwalimu Junior.
Nilikuwa nataka kusema kwamba kila mmoja wetu ana tajriba tofauti katika safari yake ya wokovu, na Kristo anavyokutana na Paulo si Kristo anavyokutana.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Wito wa Paulo si sawa na wito wa Petro, si sawa na wito wa Andrea na wengine wote.
Mm. Tofauti sana. Mm. Mm.
Kwa hivyo itakuwa vibaya ikiwa mimi nitamhukumu ndugu yangu Zero kwa sababu ya vitu ambavyo ninaona kwa macho yangu ya wanadamu na sina macho ya kiungu.
Mm. Kweli. Mm.
Ndio sababu Kristo anatuambia kwamba sisi wote tuko katika kigezo, kiwango kimoja, sote tuko sawa.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeye ndo kiongozi, sisi wafuasi.
Tusijiite walimu.
Tusijiite walimu na tusijifanye mahakimu na tusijifanye wakuu. Wakorintho wa pili 5:10, Paulo anatukumbusha ya kwamba sisi wote tutaenda mbele ya hakimu,
Muhimu sana.
na hiyo siku hukumu inakuja, na sote tutafika pale, na matendo yetu yote yatafanya nini? Yatawekwa wazi. Kwa hivyo tusijipatie kazi ambayo si yetu, na tuanze kutengana tengana na wale ambao tunaona kidogo wako chini na sisi tuko juu.
Walimu, katika Warumi hiyo 14:10, kuna aya ya 10 Warumi.
Inasema, na wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Aha.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Mwalimu Tabnacha, mwanzo nafikiri unataka utueleze huyu apeanaye sheria ni nani, alafu utashuka hivyo.
Asante. Pengine inaiweka vizuri katika Yakobo 4:12 kwamba apeanaye sheria ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeye ndio anaitoa ile sheria. Kwa hivyo kama ni yeye anaitoa, yeye ndio anajua jinsi anavyoitoa. Si kwamba wewe sasa unakuja na vigezo vyako.
Mwalimu, nisome sio?
Soma.
11 12 ya kitabu cha Yakobo 4 12.
4:12.
Mwalimu, acha nianze na 11 na kuomba tu.
Anza kwa sawa sawa.
Inasema, ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukiihukumu sheria, huyu mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine?
Asante mwalimu, hilo swali Yakobo anauliza ni kubwa. Kwamba yule ambaye ametoa sheria ndio ana ule uwezo wa kuhukumu, yeye ndio anaweza kupeana uhai.
Ndio.
Kwa hivyo mimi tu lile jambo ningemwambia mtazamaji ama yule ambaye anatusikiza kwa sasa ni kwamba kama una huo uwezo unaweza kuhukumu na kuokoa, wa kuokoa na kuangamiza.
Wa kuhukumu na kuokoa. Wa kuokoa na kuangamiza.
Kama unao basi nakupa kibali hukumu. Hata maandiko yanakupa kibali, bali tumeelezwa vizuri kwamba Mungu ndio hakimu na yeye ndio anapeana hii sheria. Kwa hivyo kwake yeye ndio ana ule uwezo wa kuokoa na hata kuangamiza. Basi kama wewe unamiliki huo uwezo, basi pia una uwezo wa kuhukumu.
Mwalimu, mara nyingi utapata ya kwamba mambo ambayo yanatusukuma tuhukumiane ni mambo yasiyo ya msingi. Kwa mfano, ukiangalia muktadha wa kitabu hiki cha Warumi 14, ni mambo ya vyakula na mambo ya masiku ndio yalikuwa yanaleta utata.
Ndio.
Paulo anasema kwamba kuna njia fulani ya kuenenda, yani hata watu wakifanya mambo yao kule nje hayana mwelekeo wa moja kwa moja na imani yako na njia yako ya wokovu. Kwa sababu jambo la utata hapa lilikuwa vyakula ambavyo vilitolewa kafara kwa miungu ya
Hapo ndio nilikuwa nataka kuingia.
Kigiriki.
Nilikuwa nataka muweke msingi mwanzo. Aha. Sasa nafikiri imeeleweka wazi kwamba ukisoma Isaya 33:22 inasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa.
Ndio.
Sasa unasikia inaongea juu ya sheria, inaongea juu ya uamuzi, lakini mwisho inaongea juu ya wokovu. Sasa tunakuta kwamba Bwana ndiye ameangaziwa mambo haya yote. Sasa kumaanisha kwamba hapa si sehemu yetu, si sehemu yetu kuhukumu, si sehemu yetu kusimama katika kiti cha Musa. Sasa hivyo basi, kama ni hivyo, lakini katika mada yenyewe na muktadha wa nini wa hizo aya tulizozisoma, mwalimu, shida haswa ilikuwa nini wakati ule? Kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea mengi ambayo watu wanajaribu kufafanua mambo haya, na wamekuja wameleta kwamba vyakula fulani basi vimekuwa visawa.
Okay, kuna Paulo alikuwa anazungumzia makundi matatu ya watu kwa jumla. Kulikuwa na Wayahudi, kuna wale waliokuwa wakimcha Mungu na wale wasiomcha Mungu, na kisha pia kulikuwa na watu wa kawaida waliokuwa wakikutana na Wayahudi sokoni.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa wale
Huko Rumi sio?
sasa wale ambao waliokuwa ambao si wacha Mungu walikuwa wakichukua Kafara zao za namna ya ng'ombe, mbuzi ama njiwa, wakipeleka kwa wale viongozi wao wa kidini, wachungaji wao kutoa kafara.
Mm. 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 Mm.
Na kwa sababu ya kafara inahitajika kulingana na hali ya Uyahudi, inahitajika ile isiyo na waa.
Mm. Kweli.
Ilikuwa kafara nzuri, kama ni ng'ombe ni ng'ombe safi, kama ni mbuzi ni ng'ombe, walikuwa wanaleta, lakini walikuwa wanatolea miungu yao, kwa sababu walikuwa hawajamjua Mungu wa kweli.
Mm. Mm. Kweli.
Sasa wale viongozi wao wa kidini walikuwa wakichukua ile nyama tena wanairegesha sokoni kuiuza, ili wale wanyama tofauti na bidhaa tofauti wanazirudisha sokoni kuuza.
Mm. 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 Mm.
Sasa kule sokoni kuna huyu Myahudi anayejua imani, aliyemcha Mungu, naye anaenda kula na kutana na Myahudi yule asiyemcha Mungu, ndio wanaanza kukemeana, kwa nini wewe unafanya hivi?
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa nini unatumia hii nyama unakula?
Mm. Mm.
Ndio Paulo anaingia kati, anaanza kusema usimhukumu ndugu yako.
Mhm.
Ndio hasa tunazungumzia fungu la 10.
Aha.
Na mtazamaji angependa kusoma zaidi aende katika Matendo 17 pia na 15 pia inamweleza ile mambo.
Mm. Ya 15 pia. Mm. Asante. Nafikiri umeeleza vizuri na imeeleweka bayana kwamba mambo haya hayakuwa, najua hayakuwa eti kuna wanyama sasa wamefanywa wasafi.
Kuhusiana na chakula wamewekwa
Wale wanyama walikuwa wachafu bado ni wachafu tu kwa sababu huwezi sema sasa Yesu nafikiri Mwalimu Tabnacha, huwezi sema nguruwe sasa amefanywa msafi kwa kufa kwa Yesu.
bado ni wachafu. Haiko.
Ama Paulo ame
Hajaidhinisha hiyo. Na unajua kama tutasema wanyama wote ni wasafi, tutaenda sasa ile kizungu wanasema radical.
Mm. Mm.
Sasa tuseme haya basi jaribu wote.
Mm. Tuanze kula konokono.
Tuanze konokono,
Hapo basi
Nzi
tuanze nzi.
anzia hapo kwa konokono.
nzi tukishika papa una kwa sababu Yesu amezisafisha. Mwalimu, hapo hapo bado nataka kuuliza swali hapo kwa vyakula.
Naam.
Sasa shida hapa ni je, unajua Paulo anasema ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 8 anasema nyama ambayo ilifanywa kafara kwa sababu ya miungu, mtu aliye na imani timilifu anaweza kuila.
Ya miungu.
Nafikiri walimu lazima tuiweke vizuri ipate kueleweka.
Asante. Unajua umeiweka vizuri. Mtu ambaye yuko na imani timilifu, huyu ni mtu ameacha kunywa maziwa, sasa anakula githeri, vyakula vigumu.
Mm. Mm. Vyakula vigumu. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anaelewa kwamba hii nyama
Mm.
haitanidhuru katika hali yoyote.
Ndio.
Lakini kuna yule mwingine ambaye ni mchanga kiimani, yeye bado ndio amekuja jana, kwa hivyo bado ana ile kasumba yake kwamba ile nyama ni ya miungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo bado ile imani yake inafanya nini?
Mm.
Inamweka uoga.
Mm.
Ndio sasa Paulo anasema yule ambaye ana imani ambaye imesimama, yeye anaweza.
Mm.
Ni kama tu kanisani, kuna watu ambao kuna mambo mengine yanaweza fanyika kati ya washirika tu, lakini yeye litampiga, lakini halitamharibu.
Mm. Kweli.
Yeye atasema tuko katika safari, ndugu yangu ameanguka na tutainuana hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine pale, kwa mfano nitoe tu mfano mzuri, kama mzee wa kanisa leo afanye kosa fulani, kuna washiriki aina mbili.
Mm. Mm.
Kuna mmoja atasema huyo pia ni Mkristo tu, anahitaji neema, kwa sababu yeye amesimama kiimani, anajua ndiyo safari hasa ya Mkristo, unaanguka na unainuka.
Mm. Mm. Kweli. Mm-hmm.
Lakini kuna yule mwingine ambaye amekuja dhaifu bado, yeye bado anarudi katika Matendo ya Wagalatia 2:9, anawaangalia wazee kama misingi, vile Paulo alisema.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mzee akiteleza tu kidogo, yeye pia utamsikia anasema leo kanisa lao kama wazee wao ni hao korofi, wacha wakae.
Kama watu wanaanguka, kwani kuna shida gani?
Ndio.
Kama mzee anaanguka sambusa mimi.
Si hivyo hivyo. Si hivyo.
Hata atatoka tu, awache kanisa.
Sasa lakini nafikiri jambo ambalo pia nilikuwa nataka litokee wazi ni kwamba tukisema hiki kiti
Ni cha miungu.
tunaabudu hiki kiti, hata nikija nichinje kuku hapa kwa hiki kiti, hiyo kuku haitonudhuru afya kwa sababu hiki ni kiti.
Ndio jambo linaloshughulikiwa, nimekuelewa.
Si nafikiri mnanielewa.
Ndio jambo linaloshughulikiwa na Paulo katika Wakorintho wa kwanza 8.
Mm.
Kwa yule ambaye anaamini hii miungu si kitu
Mm.
Si
kwake,
Si kitu kwake,
kitu.
si kitu hai, ni
jiwe.
Ndio.
jiwe, kipande cha mti.
Ni jiwe.
Kule kwetu kwa Wagiriama kuna vitu vinaitwa vigango.
Vigango.
Huko lazima muwe na vitu.
Tabnacha si hivyo bwana. Kuna vitu vinaitwa vigango.
Kila mtu ana vyao, hivyo ni vya
Na
Tunajua lakini
kwetu.
ukitwa mahali sasa, ukitwa mahali hata sana sana watoto hawaruhusiwi kufanya nini?
kwa
Kukaa pale.
Kufika pale. Hapo ndio saa zingine mtengeneza sima na mboga zake mwenda kuweka. Vile vigango vinasimamia wazee wa zamani waliokufa.
Kwamba mnawalisha.
Sasa tunawali. Sasa ni kwamba yule ambaye anaamini kuhusu vile vigango hata kufika upande ule hafiki.
Hawezi.
Hawezi kanyaga. Lakini mimi Masumbuko nikifika pale naona ni kama vipande vya mti vilivyokitwa pale. Sidhalilishi Ugiriama, lakini nasema ule ukweli.
Asante.
Ungekuwa na njaa na huku utapata chakula unachukua.
Sima ikiwa moto pale na nina njaa na watu wa kulisha mbuzi anaipitia.
Mwalimu Masumbuko hata kwe.
Sitasumbuka na hilo jambo. Hilo ndio kwa nataka kulileta hasa mwalimu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa yule ambaye ana imani, ndugu Tabnacha, anajua kwamba hili si jambo la kunisumbua. Ni kwa wale ambao hawaamini ndio wanashikilia mambo. Kwa hivyo ndio ni ng'ombe safi nzuri. Nilikuwa nazungumza hilo jambo kabla tuingie hapa na ndugu Odora.
Ndio.
Na nikasema hivi kwamba shida ni kwamba watu hawajui kwamba wakati ule zile nyama zilikuwa, kizungu anasema of high quality. Alafu zikifika sokoni zinauzwa kwa bei ya chini kabisa.
Sasa zina
Sasa ni kitu kizuri kwa Mkristo hata kama zilikuwa zime throw away price.
Inaitwa throw away.
Na quality ni mzuri.
Quality ni nzuri. Hivi ataokoa pesa na anapata kitu kizuri. Alafu waanza kumhukumu na amesave pesa.
Vipi? Mwalimu Junior.
Mwalimu Masumbuko
Mwalimu.
Kidogo tu Mwalimu Junior.
umenikumbusha mbali.
Kinacholeta utata hapa, kuna Wakristo ambao wametoka katika Uyahudi na kuna Wakristo ambao ni watu wa mataifa ambao ni wageni.
Ambao ni wageni.
Wakristo ambao wametoka katika Uyahudi wameambiwa mnyama akifa anachinjwa kwa design hii, anapikwa anatayarishwa kwa design hii ndiyo aletwe mezani. Au wengine bora amekufa ni hivyo.
Ni nyama, nyama.
Kwa hivyo Wayahudi wanahukumu kwa sababu walipewa itikadi zinazohusiana na masuala ya kuchinja na kuandaa, lakini hawa watu wa mataifa hawajafuata hizo itikadi ambazo ziko katika sheria za Musa.
Nyama ni nyama.
Ndio inaleta shida. Kwa hivyo Paulo anasema tu ya kwamba haya mambo madogo madogo ambayo yalishagogomezwa msalabani, tuachane nayo. Wokovu unatoka wapi? Katika kifo cha Yesu. Basi shabaha yetu kama Wakristo iwe kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Mambo mengine mengi si ya msingi.
Amina. Mwalimu Tabnacha, nafikiri unasema umekumbushwa kwa sijui.
Amenikumbusha kitu pale aliposema kuhusiana vigango. Nakumbuka hata si tukiwa wadogo, kuna shamba, haya mashamba ya miogo, si ukorofi, lakini kuna mashamba ya miogo walikuwa wanafunga vitambara vyekundu. Sasa ndio usiingie kwa lile shamba ule. Lakini sisi saa nyingine njaa ilikuwa ikitushika, tunaingia tunatoa miogo tunakula. Lakini kuna wale walikuwa wanaogopa kwamba ukila pengine miguu itakuwa mikubwa, utafura.
Utafura.
Lakini sisi tulikuwa tunabonya miogo na maisha yanaendelea.
Kuna hata mimi umenikumbusha.
Ni vitu dhahiri na vipo.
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 Unajua kuna mjomba wangu huko nyumbani.
Havizuili Ukristo.
Sitaki kumtaja kwa sababu ni mchungaji, watu wanamfahamu. Kuna siku moja nasikia kwao kwa wadogo, kuna mtu alisema ameroga miwa, walikuwa wamezoea kuiba miwa ya watu, na ni watoto wa mchungaji wanaiba miwa ya watu. Sasa siku moja wakaamua miwa ikasemekana kwamba hiyo miwa imerogwa.
Liwe liwalo.
Sasa walikuwa wanaenda wanagusa hivi, wanatoka nje, wanakuta hawajashikika. Wanakuja wanaguza mua wenyewe, wanatoka, hawaona kitu.
Hawaoni bado.
Wanauvunja, wanatoka. Mwisho wanaubeba, hakuna kitu.
Acha tule.
Walimu, tunakuta kwamba katika Warumi 14 kuanzia 15 mpaka 23 kuna mambo kadhaa ambayo yanatajwa hapo. Na ingawa mambo ya mlo ama mambo ya chakula yanatajwa, Wakristo hawastahili nafikiri kuanza kubishana ama kukorofishana kwa sababu ya vyakula.
Kwa sababu ya mlo.
Na vile inavyowekwa katika kitabu cha Warumi. Ingawa wacha niseme ingawa kwa sababu mimi ni mtu wa afya, ingawa hili jambo la afya ni muhimu,
Tena sana.
Ni muhimu sana, ni muhimu, lakini hatustahili kuwa tumeliweka kipaumbele ama kuwadhalilisha watu kwa sababu ya somo hili.
Somo la afya ni muhimu. Lisiwe sasa kwamba ni kigezo cha wokovu. Kwa sababu tukiweka hivyo, huyu mwandishi anaitwa Waggoner anasema kwamba ni kama mtu ambaye anauelewa mdogo sana wa Kristo ndio anaweza sasa kuangalia kwamba huyu anakula hivi, huyu anakula vile. Sasa ndio kiwe, unajua vile umesema, nataka niregelee hii mtazamaji, kwa sababu najua kuna mtu ananitizama sasa hivi kwamba chakula ni kizuri, hakina ubaya.
Ndio.
Lakini sasa kikiwa sasa ndio sasa ni kama kigezo cha wokovu wa mtu kwamba wewe unaenda mbinguni kwa sababu unakula hivi. Hapo nadhani sasa tumeanza kurudi katika Wagalatia 4, kwamba tumeanza kuangalia sherehe na masiku,
Lakini Paulo alisema Galatia 3 kwamba wokovu si wa nyama na endelea mwalimu.
si wanyama. Kwa hivyo jambo kubwa lazima tulielewe kwamba wokovu wetu unatokana na nani? Mwalimu Junior amesema ni kutokana na Kristo.
Ndio. Ndio.
Ndio pale tunapata wokovu. Si kwamba unajua mwingine anadhani kwa sababu vile nala hivi mimi naenda mbinguni. Utakula hivyo na ubaki hapa.
Na uishi miaka nyingi ukuwa umepotea.
Na uishi miaka nyingi ndio na kuwa umepotea.
Unajua kunaweza kula maboga uishi miaka mingi na umepotea.
Mwalimu, kwa ruhusa yako naomba Mwalimu Ziro tusomee 14 17.
14 17.
Hiyo hiyo Warumi.
Warumi
Ndio hiyo hata ilikuwa inapita mawazoni mwangu. Nashukuru ameitaja, nafikiri ni Roho wa Mungu hiyo.
Amina.
14 inasema,
17.
17.
14 asema hivi: najua tena nimehakikisha sana kwa Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake.
Hiyo ni 17.
Hiyo ni 14.
Ndio.
17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hivyo nadhani ni kusherehesha tu ya kwamba kama kitu hakigusi dhamira yako wewe, ikiwa dhamira yako inakuhukumu ya kwamba hiyo kitu fulani ambacho unataka kukifanya ni kibaya, basi wachana nayo.
Naam.
Lakini ikiwa dhamira yako haikuhukumu, basi una uhuru wa kuendelea, kwa sababu ufalme wa Mungu hakuna kitu ati alifanya hivi na akasusia haya mengine, sasa amequalify.
Ndio.
La, una haki, unaeneza amani na Roho Mtakatifu wako ndani yako, umempokea Yesu. Hayo ndo mambo ya muhimu, hayo ndio mambo ya msingi. Haya mengine yote, haijalishi chakula kilichinjwa wapi na kikapatiwa nani, kama roho yako hauna shaka yote ndani, basi wewe endelea.
Mwalimu, kwa hayo maneno anayasema, kuna mahali nataka tugusie kwamba unajua Paulo katika Wakorintho wa kwanza 8 anasema lakini ikiwa itamdhuru aliye na imani ndogo, basi usile.
Basi. Ndio.
Naam. Nilitaja hiyo nikasema tuchukuliane. Wewe imani yako ni kubwa kiasi cha kwamba waweza kula chochote. Na mwalimu, nikizungumza kwa haraka, acha nitaje hivi. Wale wanyama waliokuwa wakitolewa, kati yao hakukuwa nguruwe. Na nilitaja pale mwanzo nikasema ilikuwa wanyama wale ambao wanaoruhusiwa.
Kweli.
Hakukuwa nyoka waliokuwa wanatolewa sadaka. Hakukuwa konokono wakitolewa sadaka.
Konokono.
Ilikuwa ni wale wanyama wanaoruhusiwa kuliwa. Kwa hivyo mtu asipige simu ama au kuulize mwalimu ati na nguruwe
Kweli.
Unatahadharisha.
wameruhusiwa. Asante. Sasa nirudi pale. Kuchukuliana kule ni kwamba ikiwa wewe mwenyewe kwamba unajua kwamba ndiyo mimi sina shida, ulaji wangu wa nyama ni kila nyama ni makosa, kwa sababu hekima yangu na masomo niliyosoma na ufahamu niliopewa na Roho Mtakatifu, ulaji wa nyama unafanya afya yangu iende chini, na umeacha kula nyama.
Inadorora.
Ndio.
Yule ambaye hajaacha kula nyama usimchukulie kana kwamba hataenda mbinguni, kwa sababu ndio hilo fungu linasema ufalme wa Mungu si kula
Kweli. Na kunywa.
Nakuna.
na kunywa. Mfundishe faida gani anazopata mtu wakati anapoacha kula nini ile nyama, lakini usimfanye kana kwamba yeye ni duni na mbele za Mungu hafai, kwa sababu Warumi 14 mpaka 16 ni kuhusu mahusiano yetu kati sisi ambao tuliookoka na wale ambao wako na imani ndogo.
Yeah. Mm.
Asante.
Mwalimu Tabnacha, hapo hapo kwa nyama nafikiri ndio inakuja pia inaingia na mambo ya masiku. Na unajua hakuna tofauti vile. Mwalimu, tuingizie hapo na masiku nazo, kwa sababu anasema kuna wengine wanaweka siku zote sawa. Unajua akisema siku zote sawa, kuna siku ijatajwa hapo. Endelea mwalimu.
Asante. Unajua hapa ndio wengi wanarudi sasa, wanamnukuu Paulo wakisema kwamba basi Paulo ameidhinisha kwamba naweza eka siku yoyote Naweza eka sabato yangu hata nikitaka Jumatatu nimeamka sabato yangu sawa.
iwe sabato.
Lakini Paulo haongelei kuhusu sabato. Ametaja siku za sherehe na zile ambazo walikuwa nazo Wayahudi wakati ule. Na ndio hizo Paulo anaongelea hapa. Hakuna mahali popote ambao ametaja sabato katika kifungu hichi kizima. Kwa hivyo baadhi ya wanaodai kwamba basi amehafifisha ile amri ya 4 kwamba ikumbuke siku ya sabato na uitakase, pale ni kama watakuwa wanacheza chenga ya nje ambayo haingii sawa sawa.
Asante. Na tunakuta kwamba kama ulivyosema mwalimu kwamba najua sasa shida hata kuna makanisa mengi yameanzishwa kupitia kwa jambo hili la Warumi 14. Na tunaona kwamba najua sasa inakuwa ni kwamba unajua watu ambao pengine wako duni katika elimu ya Biblia, anavyosema Petro katika Petro wa pili 3:15, 16, 17, anasema watu ambao hawakujua vitabu vya Paulo
Wasome kwa makini.
Anasema wanavipotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe. Sasa katika huo uvunjivu watu ndio wameanzisha mambo fulani na wanalazimishia watu kuamini, na kwa sababu wale wanasomewa pia hawasomi, sasa wanapata kuamini mambo haya.
Wenyewe.
Lakini pia mambo haya pia kwangu mimi naona kwamba yamekuja yameingia tena. Unajua sasa kuna mtu anashika anajua kweli iko hivi, lakini anakuja pia anashika paka anapita kiasi. Unajua anapita anaenda kule kwingine, sasa anaangalia wengine kama vile mlivyosema, anaangalia wengine wakiwa hawajui kitu
Ni hatari pia. Ni hatari.
Ambao hawashiki sasa ni kama
na watu hawa wanaenda jahannam.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 10:31 nasema, basi mlapo au mnywapo au mfanyapo neno lolote, fanyeni hivi kwa utukufu wa nani?
Mnywapo au mtendapo neno lolote wa Mungu.
Utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa kitu fulani hakimpi Mungu utukufu, kwa mfano, ikiwa unafanya kitu ambacho kinamkwaza ndugu yako na kinamfanya ingie katika dhambi, basi sasa hakuna utukufu wa Mungu hapo.
Ndio. Ndio.
Ikiwa utachukua kipande cha maandiko na ukitafsiri kwa njia yako mwenyewe ili kiweze kunufaisha ubinafsi wako na ukitumie kujijenga kwa njia fulani, basi hakuna utukufu wa Mungu hapo.
Ndio.
Kwa hivyo mtu yote ambaye atachukua maandiko haya na aseme sasa Paulo amehalalisha kila kitu, tule nguruwe, tufanye nini, au tuabudu kwa siku yoyote, basi ni upungufu wa elimu huo na hakuna utukufu wa Mungu wa kitu kama hicho.
Ndio. Asante. Unajua tunakuta kwamba katika Warumi yote Paulo amesisitiza kutii sheria.
kuhusu sheria.
Sawa.
Asante. Sasa huku mwisho ndio sasa ageuze tu.
Amesisitiza kutii sheria. Sasa huku mwisho hawezi pinda kupita mwisho. Ndio sababu tunaamini kwamba ni siku zingine. Na mwandishi mwingine pia alisema kwamba siku hizi ambazo ni sawa ni siku ya kwanza mpaka ya sita ambayo haina jina. Ambayo ni siku ambazo hazina jina. Ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ambayo sisi tunaita Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ambazo zikutajwa. Lakini siku ya saba haijatajwa hapo sababu si sawa na zingine, kwa sababu ilibarikiwa na ikatakaswa, ni siku tofauti.
Si sawa.
Mwalimu, mwisho Paulo katika Warumi 16 anaaga.
Naam.
Sasa hata mimi nawaaga katika kitabu hiki cha Warumi tukingoja maswali, nikisema kwamba mtazamaji, nafikiri hapo ndipo tumefikia mwisho wa kuchambua Biblia katika Warumi, lakini kuna awamu ya pili tutakaporudi, una nafasi ya kuuliza maswali, upige simu. Unaweza tuma Facebook ama pia unaweza tuma kwa Twitter. Maswali haya yote tutashughulikia ama ujumbe mfupi. Tunajua kwamba mambo haya ni mengi, lakini wewe uliza tu swali. Tutaomba mwelekezi wetu tukipata muda atupe muda kama tarehe 1 hivi ikiwezekana, tuje tuyajibu maswali mengi tu ambayo mlikuwa mmeyauliza hapo mwanzo. Ikiwezekana tutakuja hapa kuyajibu.
Lakini kama haitawezekana, tutawaarifu ama tutawaarifia ni lini kazi hiyo itakayofanyika. Lakini kwa leo wacha tufike hapo, na tunakuomba kwamba usiende mbali. Tukirudi awamu ya pili, piga simu ama tuma ujumbe mfupi. Mungu akubariki.
Kaona si vyema mtu akae peke yake, msaidizi wa kufanana naye. Kaona si vyema mtu akae peke yake, msaidizi wa kufanana naye. Adamu katoka usingizini, kakuta Eva yuko tayari, waishi kwa upendo pamoja kama ilivyo leo hapa. Adamu katoka usingizini, kakuta Eva yuko tayari, waishi kwa upendo pamoja kama ilivyo leo hapa. Leo twawapongeza, mmetimiza agizo la Mungu. Kwa dhati, Mungu wetu awabariki. Upendo ukatawale, muwakarimu na wageni wenu. Pendane, hakika mtabarikiwa. Leo twawapongeza, mmetimiza agizo la Mungu. Tunatoa dhati, Mungu wetu awabariki. Upendo ukatawale, muwakarimu na wageni wenu. Pendane, hakika mtabarikiwa.
Usingizini, kakuta Eva yuko tayari, waishi kwa upendo pamoja kama ilivyo leo hapa. Leo twawapongeza, mmetimiza agizo la Mungu. Tunatoa pongezi kwa dhati, Mungu wetu awabariki. Upendo ukatawale, muwakarimu na wageni wenu. Pendane, heshimiane, hakika mtabarikiwa. Leo twawapongeza, mmetimiza agizo la Mungu. Tunatoa pongezi kwa dhati, Mungu wetu awabariki. Upendo ukatawale, muwakarimu na wageni wenu. Pendane, heshimiane, hakika mtabarikiwa.
Mtazamaji, tumerudi tena kwa awamu ya pili, na kama tulivyowaarifu hapo tangia hapo mwanzo ni kwamba ukiwa na swali lako waweza piga simu ambayo unaona nambari unaiona katika kwenye runinga, ama unaweza tuma ujumbe mfupi, ama pia unaweza tuma kwa Twitter ama Facebook. Na ukipiga sisi tutaweza kuipokea na tutashughulikia swali lako. Ama ukiwa na pengine unataka kuongeza kitu kwa maneno tuliyosema, pia unaweza piga simu ama uandike ujumbe mfupi. Asante walimu. Kuna swali la Muga Yoeli kutoka Tanga tunapongojea simu. Muga Yoeli anasema, swali, naomba kufahamu kiwango halisi cha uvumilivu katika mauzi, na pia hatuoni ya kwamba uvumilivu na upole uliozidi kiwango ni dhambi? Maana wakati mwingine tumekuwa na injili laini sana, kana kwamba mamlaka tuliyopewa na Kristo hatuna tena.
Yeah.
Swali lingine anauliza la pili, anasema utengano tunaozungumzia hapa ni utengano katika mambo yapi sasa?
Asante. Pengine nimjibu kwa swali la kwanza. Na mimi ndoa nukuu yangu katika Warumi 8:3 mpaka 4 kwamba Kristo alipokuja kubeba mzigo wetu, alibeba mzigo wetu ndiyo, lakini hakuitoa sheria, bali aliitoa dhambi, ndiposa tuweze kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kuiweka sheria. Kwa hivyo vile vile hata na sisi pia katika mahusiano yetu na watu,
Ndio.
si kwamba tunapokuja kwao sasa tunakuja na vile Muga Yoeli anaiweka kwamba injili laini, lakini ikifika wakati wa kuisimamia kweli ambaye ni sheria ya Mwenyezi Mungu, hatuiafifishi.
Ndio.
ili tuweze kumfikia huyu mtu.
Mm.
Jinsi Kristo alivyofanya yeye mwenyewe, alitoa dhambi ndiposa tuweze kuyatenda matendo ya sheria. Kwa
Mm.
Naam.
hivyo hata na sisi pia tunapokuwa na ule muingiliano na watu, tusije sasa tunawaambia tu haya sasa ni tambarare tu, hakuna lolote ambalo unafanya.
Ndio. Mm. Mm.
Lazima pia tuwaonyeshe sura ile ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji katika masuala fulani,
Swali la pili ama swali la kwanza pengine halijaisha vizuri mwalimu.
Nilikuwa nataka kutaja jambo kwa hapo kusema kwamba katika Mathayo 10 alipokuwa anawatuma wanafunzi aliwaambia mkienda kati yao muwe werevu kama nini?
Mm.
kama nyoka na wapole
Nyoka, na wapole kama
Wapole kama huwa ndio.
kama ua.
hua.
Mm.
Hizi ni sifa ambazo anapaswa kuwa nazo mtu anapomwambia mwingine kuhusu injili aliyonayo.
Mm.
Uwerevu unaozungumziwa ni kwamba uwe na uwerevu wa kujua namna ya kuhakikisha kwamba umempata yule mtu, kwa sababu nyoka na uwerevu huo kwa njia zote atahakikisha amekubata.
Mm. Mm.
Huwa na upole wake ni kwamba atakufanya uwe rafiki kwa kiwango chako.
Mm.
Sasa wakati unapoenda na maneno makali, siku zote mwanadamu ameumbwa, mtu anayemfokea maneno makali hamsikizi kama rafiki, badala yake humkimbia.
Ndio. Mm. Mhm.
Sasa ni vizuri kwamba maneno tutakayoyatumia tusijifanye Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Yohana Mbatizaji alikuwa na kima chake cha Injili na wakati wake, na watu waliokuwa wametumwa kwao walikuwa
Ndio. Mm.
Na ujumbe.
shingo ngumu.
Mm.
Sasa tusijifanye watu kama
Mwalimu, kuna lile jambo Mwalimu Junior anapenda kulirejelea katika Yohana 4, jinsi Kristo alivyoweza kumshughulikia yule mama pale kisimani.
Mm. Mm.
Nadhani hiyo inatoa fika hali nzuri, kwa sababu yule mama alikuwa mkosaji, lakini jinsi Kristo anavyoingiliana naye mpaka yeye mwenyewe ndo anatoka anapaza mabango kwamba
Mm. Mm.
Kabisa
nimekutana na mtu yule ambaye
Mm. Ameniambia mambo yangu yote. Pia walimu, kuna swali la nani?
nadhani ndio iwe yetu hiyo.
La Abel Ngeyo.
Mtu mzima.
Abel Ngeyo mtu mzima. Abel Ngeyo, niko na kitabu chako mpaka leo. Panga tukutane jamaa, uchukue kitabu chako. Anasema, akanitoka Embakasi, anasema leo pia nina changizo. Nakumbuka wakati uliopita alitoa changizo kali sana. Anasema hapo mwanzo Mungu alipea wanadamu vyakula vya majani.
kweli.
Nyama iliruhusiwa na Mungu baada ya gharika. Na ndio kweli. Someni Mwanzo 9:3. Nyama haisaidii kwa sasa. Na kama watu hawatatii, basi wale nyama washikwe na saratani wafe wazikwe. Yesu mwenyewe alikula nyama. Muwe na wikendi njema. Anauliza, je, Yesu mwenyewe alikula nyama? Nafikiri mambo haya anayoleta nani Abel Ngeyo, kula nyama si dhambi, lazima tuelewe hivyo mwanzo.
Mtu mzima.
Kula nyama si dhambi. Nafikiri jambo muhimu ni kwamba nyama ina madhara yake.
Na magonjwa.
Ina magonjwa ndio. Sasa hatusiseme, tusiwadhalilishe wanaokula nyama, lakini tuambie yana magonjwa. Sasa anauliza kama Yesu alikula nyama. Nafikiri tukimrudisha katika Genesis Mwanzo 18 ambapo nani Ibrahimu alikuwa amekaa chini ya mwaloni akaona watu watatu wakija, alafu wawili wakaenda kuchoma Sodoma na Gomora, lakini akabaki na Bwana ambaye alikuwa Yesu na alikula nyama.
Akaandaa.
Sasa tukianza kuongea hivyo nafikiri tunatakana tuelewe hivyo.
Ndio.
Asante walimu, nafikiri kuna swali ambalo lilikuwa la hebu mwanzo kidogo tu tuchukue simu.
Ni kweli utengano wetu hasa.
Hello.
Halo,
Yes, habari yenu?
salama, unaitwa nani?
Naitwa Mark kutoka Nakuru.
Mark kutoka Nakuru, una swali ama unataka kuchangia?
Nilikuwa na swali.
Endelea Mark.
Nilikuwa nauliza hivi kulingana na hii kitabu cha Warumi ambacho tumesoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho sasa.
Mhm. Ndio.
Nilikuwa nauliza hivi kwa sababu Waisraeli walikuwa na huduma ya Musa na walikuwa na huduma ya Yesu.
Ndio. Mhm.
Na katika mtafaruku wa maandiko tunaangalia tunaona kana kwamba huduma hii ya Yesu ilikuwa inafanya wanatofautiana na huduma ya Yesu. Sasa nilikuwa nauliza leo hivi
Mhm.
tofauti yetu sasa leo sisi kama Wakristo tunaweza sema huduma ya Musa ni gani na huduma ya Kristo ni ipi? Yaani tunaweza tofautianaje katika wakati wetu wa leo sasa hivi vile tunaongea?
Bwana Mark, sijui kama ukiwa kidogo unaweza nijibu. Ukisema huduma ya Yesu, ushahidi ulikuwa unaitwa wapi katika Biblia?
Nasema hivyo kwa vile kwa sababu hapo mbele mkiendelea katika mada ulikuwa umekoti ile kitabu ya Mathayo ukisema ya kwamba walikuwa wanaketia katika kiti cha Musa.
Ndio.
Sasa hapo vile ulikuwa unazungumza hivyo nikasikia kwamba kumbe unaelewa kwamba kuna huduma ilikuwa inafanyika ya Musa na ndio Wayahudi walikuwa wanaitegemea sana. Kwa sababu hata tukizungumza hii mambo ya masiku na hizo vyakula, wakati walikuwa wanahimiza watu wa tayari walikuwa wanatumia pia hizo nini viwango hizo kujaribu kuhukumu wenzao.
Aha. Asante. Nafikiri nimekupata sasa.
Haya, asante.
Asante Mariko, ubarikiwe sana.
Haya.
Nafikiri ni sheria za Musa za maadili na zile za Warumi 7.
Warumi 7.
Nafikiri tunangoja simu nyingine. Swali la pili la nani la Shabari ya Yoeli Muga lilijibiwa
Na Yoeli hilo ilikuwa utengano.
kidogo. Nichukue simu nyingine. Halo.
Hapa Jeremy
Halo, Hope Channel hapa.
na Isaya kutoka Kabrasi.
Hebu rudia tena, hatukukusikia vizuri.
Isaya Kitai.
Gitai.
Chitai.
Isaya Kitai.
Chitai. Chitai tuambie.
Isaya Piga.
Asante Chitai, una swali?
Niko na swali.
Endelea mzee.
Tunataka kuuliza kupanda majani.
Chitai, kidogo sikusikii vizuri, songa mahali ambapo pengine tunaweza sikizana.
Majani nasema
Inakatika katika simu yako, songa kidogo.
hapo umesikia?
Hapa afadhali hapo.
Nasema ni vibaya kupanda majani.
Ni vibaya? Nafikiri yake haikusikika vizuri.
Chitai alikuwa na swali zuri.
Ni Chitai anakuanga na maswali mazuri yule jamaa. Nani? Kuna Leni Mrako. Ina chukua simu nyingine. Halo.
Halo,
Hope Channel Kenya, unaitwa nani?
mi naitwa Julius
Julius, uko wapi Julius?
kwa upande wa Nairobi.
Endelea Julius.
Nilikuwa nauliza, nimesoma Biblia nikakuta ingine inasema nani tunawaroga. Sasa hiyo
Sijakusikia vizuri tena.
Paulo anasema nani anaoroga?
Paulo anaambia Wagalatia.
ni kuhukumu ama hiyo mazungumzo itaingiliana wapi tofauti ukiongea na mtu mwingine?
Asante. Ingawa haiko kwa mada, lakini tukipata nafasi mwisho tutakujibu.
Nauliza kama ni kuhukumu bado ukisema hivyo.
Nimekuelewa. Nafikiri anauliza katika mada ile ambayo ilikuwa inasema tusiwahukumu na
Na Paulo hapa anasema nani amewaroga? Kwa hivyo alikuwa na wahukumu.
nini walimu pia ujumbe mfupi watu wametuma. Kuna mmoja anaitwa Richard Oyondi anatoka Matasia. Anasema, what is the relationship between eating and the Sabbath? Uhusiano wa kula na Sabato. Hebu nichukue simu nyingine. Halo. Halo.
Hello,
Hope Channel Kenya, unaitwa nani?
naitwa Bomet Bota,
Bomet?
naitwa Bomet Bota,
Aha, Bomet, uko wapi?
niko Nairobi.
Unatupigia kutoka Nairobi. Aendelea.
Nina swali, umenichanganya hapo kidogo kwamba mlikuwa mnaongelea mambo na masiku,
Ndio.
ukasema siku pale hazikuwa zimepangwa kamili, kwamba hiki ni Jumapili, hiki ni Jumatatu.
Aha.
Sasa swali yangu ni kwamba ile Sabato basi tuliweka pale kwa msingi gani?
Sijakuelewa vizuri tena, hebu Bomet, nitakupa muda, endelea tu. Uliza tena swali vizuri.
Ninasema kwamba kulingana venye masiku ziliwekwa,
Ndio.
hatukuwa na ile taratibu kabisa ya kuweka kwamba leo ni Jumapili, hiki ni Jumatatu. Sasa nauliza kwamba Sabato basi siku ya saba tulipataaje? Sielewi hapo.
Asante. Nafikiri anauliza tangia mwanzo hakukuwa na majina Mande,
Yani hapo ndio amechanganyikiwa kidogo, hakukuelewa,
Lengo lake mwalimu ni pale ulipotaja ukasema hizi siku
hazikuwa na majina
ziko sawa.
la kila muhimu ni Sabato.
Sasa ndio nauliza
Ndio
hapo ndio
Sabato ilikuja vipi?
nataka kujua Sabato ilikujaje basi.
akuwa ameelewa.
Hamna shida. Nafikiri hapo ni sawa kabisa. Abraham Kirwa anauliza kwamba, hebu mwanzo nichukue simu nyingine. Halo.
Hope Channel, habari ya leo.
Mzuri.
Mimi nimerudi.
Unaitwa nani? Nani?
Mimi na Isaya Kitai.
Isaya Chitai.
Oh,
Asante, tumekupata sasa vizuri.
Natafuta mtandao sasa.
Sasa nilikuwa nauliza ni vibaya Mkristo kupanda ni majani,
Ndio. Majani unamaanisha yapi?
Majani
Majani chai?
yani tea.
Majani chai.
Majani chai.
Asante sana Bwana Chitai.
Na ambia Pastor Sidadi nini yangu barua nini sauti yangu ya kitabu.
Ndio.
Mimi niko tu hata kitabu
Kitabu chako niko nacho. Bwana Chitai, kitabu chako niko nacho.
Nikutumia namba yangu alafu mimi natoka karibu wewe karibu.
jirani yako.
Haya, wewe basi wewe tuma tu nambari yako alafu tutakupigia.
Asante.
Asante. Haya, kuna mtu hapa Abraham Kirwa, huyu anasema alikuwa na mimi huko Segeru. Walimu mko lesson nzuri, anasema niko na swali, nieleze Paulo alimaanisha aje alipoandika Warumi 14:2 mpaka 3. Nafikiri ni pale tulianzia. Nichukue simu nyingine alafu nafikiri tujibu maswali. Halo. Hope Channel Kenya, unaitwa nani?
Naitwa George.
George.
Yes, kutoka Riruta.
George, unatupigia kutoka maeneo gani?
Niko Riruta.
Aha, George wa Riruta. Endelea George.
Yes, asante sana. Kuna swali hapa inanisumbua kuhusu kunywa na kukula. Sasa mtu akisema Paul anasema ile kitu imeingia sio mbaya, juu mtu amekunywa, ile inatoka ni mbaya.
Ni Yesu alisema. Ni Yesu alisema.
Hapo anasema vibaya. Swali la pili.
Yesu ndiye alisema kitu kinachomwingia mtu hakitamtia unajisi, lakini kile kinachomtoka, si hiyo ndio namaanisha?
Aya ya pili. Halo.
Halo, endelea, endelea Bwana Joseph.
Swali yangu ya pili, tunapata ya kwamba Paul anaongea juu ya siku. Alafu sasa siku akasema siku zote ni sawa. Sasa watu wengine wakisema siku zote ni sawa, kuna kuabudu Monday, Tuesday, hiyo uko sawa.
Asante.
Unajua kuna wale wanasumbua. Asante sana.
Asante sana, asante. Nafikiri swali hiyo tunaunganisha na lile lingine, sio?
Bye.
Sawa, walimu, nafikiri niwape nafasi kujibu kidogo, mwelekezi atatulia, ngoje tujibu maswali fulani fulani. Mwalimu Junior, tusomee swali la kwanza ambalo hatujalijibu.
Mark alikuwa anauliza tofauti baina ya sheria za Musa na sheria za Yesu zilikuwa zipi?
Nafikiri tumwelekeze kwa Deuteronomy, sio?
Sana swali lake ni huduma ya Musa na
Huduma ya Musa na huduma ya
Huduma.
tofauti na huduma ya Kristo. Unajua mwalimu, mara nyingi watu huchukulia kana kwamba Musa kuna wale aliotumwa kwao, na watu sana hushindilia pale wakasema Musa alitumwa kwa Wayahudi.
Ndio.
Lengo lao kubwa ni kuepuka yale Musa aliyoagiza. Alafu anasema Kristo kuna wale aliotumwa kwao. Sasa Musa alitumwa kwa wale ambao wako chini ya sheria, na Kristo alitumwa kwa wale watu ambao wako chini ya neema.
Ndio.
Lakini nataka kuwafahamisha watazamaji leo hii ya kwamba Musa kile alichokiweka msingi wa amri 10 ni kile kile Kristo alichokithibitisha.
Kweli.
Hakuna tofauti. Yale mambo madogo aliyoyapanua yakawa visheria vidogo mpaka ikaitwa sheria za Musa, alitoa kutoka kwa zile sheria 10 ili kwamba zieleweke vizuri.
Kweli.
Lakini
Na pia ni Mungu alimpa.
ni Mungu ndo alimpa na Mungu ndo alimuongoza akakaa naye siku 40.
Kweli.
Na tunaamini Mungu anafanya kazi pamoja na Kristo. Kwa hivyo huduma aliyotumwa nayo kama ni huduma ya Musa, ni huduma ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani.
Kweli.
Kanani, ndio.
Na huduma ya Kristo nayo ni huduma kwa wana Israeli wale wa kiroho, amewakomboa kutoka kwa Misri ya kiroho awapeleke Kanaani ya
Kweli.
Amina.
kiroho.
Kwa hivyo huduma yao ni moja, hazina tofauti.
Aha.
Anayepeana huduma ni mmoja.
Katika Warumi 9 tuliposoma ilisema kuna wale ambao ni Warumi asili na kuna Warumi wa kiroho.
Ndio.
Kweli.
Sasa ndio anasema wale ambao wanasema ni si Warumi, Waisraeli.
Waisraeli. Waisraeli.
Sasa ndio akasema wengine wanasema ni Waisraeli nao sio, kwa sababu wao hawamjakubali Kristo, basi wao sio Waisraeli tena, kwa sababu Uisraeli sasa umebadilika.
Aha.
Ndio sababu sisi tunajipata hapo ndani. Mwalimu, nilikuwa nataka pia ni chape na njia nyingine.
Tafadhali.
Katika Yohana 8:58 Yesu akawaambia, amin amin nawaambia. Yohana 8:58, yeye Ibrahimu asija kuweko,
58.
Nalikuwepo.
mimi niko.
Niko.
Alafu nani alimwambia Musa, enda umwambie Farao mimi niko?
Yesu.
Bado.
Jina hilo hilo tu Yesu anasema huku bado ni Yesu. Sasa tukisema kwamba tukitofautisha Musa na Yesu itakuwa ya kushangaza sana. Na unakumbuka walimu, unakumbuka Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi, alipokuwa amefufuka wakienda Emau, alafu wakafika njiani, walipojua ni yeye, Biblia inasema akaanza na Musa, yani akaanza kuelezea kutoka kwa Musa.
Alinukuu Musa. Na Musa.
Wengine walikuwa wanasema kama nyinyi ni wa Ibrahimu basi mngenifuata mimi.
Fuata mimi.
Sasa mambo ya Musa, Musa alikuwa ametumwa na Yesu. Sasa ni vipi mambo ya Yesu iwe tofauti akimpa mtu alafu iwe tofauti akija mwenyewe?
Na ile ya Musa.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Endelea mwalimu, swali lingine.
Julius alikuwa anauliza katika nadhani Wagalatia 3, Paulo anauliza nani kawaroga nyinyi watu wa Galatia? Je, hiyo ni hukumu? Nadhani jinsi tulivyopata katika somo la robo iliyopita, kuna mambo ambayo, kuna msingi ambao Paulo alikuwa ameweka, na wakaja wabishi na wapinzani wakaanza kutangua ule msingi wa Paulo.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hivyo Paulo alikuwa anazungumza si kwa hukumu, lakini kwa moyo wa uchungu na hasira fulani. Yaani ni kama anawauliza nyinyi, tulikuwa tushafanya mambo, tumechukua vigezo hatua hizi mpaka mahali fulani, mbona mnarudi nyuma?
Tulianza kwa roho.
Na ni kama anatoa hamasa tu, kwa hivyo si ati anatoa hukumu, anawakumbusha na anawahimiza ya kwamba warudi katika njia iliyo sawa.
Walimu, pengine mtoe tofauti, mfano wa hukumu ni kaa upi pengine?
Lakini nafikiri maneno yenyewe ya nani anayewaroga haiwezi kujumulishwa kana kwamba ni hukumu.
Ni hukumu.
Ile ni tamshi la kumwonyesha mtu mbona uko hali hii, unapaswa kuwa hali tofauti.
Na lile
Hukumu ni pale unapomwambia mtu hafai kwa jambo fulani, kwa sababu kwa mfano munaenda kanisani nyote, huyu ni mshiriki alikuja jana ama ana siku wiki mbili tatu, na amekuja ana rinda fupi, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Unatoa hukumu wewe na kusema kwamba waliovaa rinda fupi hawaendi mbinguni. Hiyo ni hukumu sasa. Wewe si Mungu, hii ni dhambi.
Ama hii ni dhambi.
Si wewe uko na mwalimu, nadhani hilo mimi naliangalia pia kama swali la balagha, na pia naliangalia kwa mpango mwingine katika lugha ya Kimombo, jinsi Paulo anasema katika Wagalatia 3.
Asante.
Ni kama ile tunasema concerned. Ile uko na jambo umeona ndugu yako ni kama anapotoka. Kwa hivyo unaonyesha ile kujihusisha katika ile hali. Ndio maana Paulo anarudi anawauliza nani amewaroga? Si kana kwamba anawakemea, bali anajaribu kuwaonyesha kwamba ndugu zangu, vile mfano mzuri mwalimu Masumbuko ameutoa kuhusu mtu ambaye amekuja amevaa kirinda kifupi. Wewe kusema kwamba haendi mbinguni umehukumu. Lakini kuna njia nyingine tofauti ambayo unaweza ya kumleta, ambayo si kuhukumu,
Ya kumleta.
Ni kukuregesha katika ule upendo wa kwanza.
ni kukuregesha katika ule upendo wa kwanza.
Swali lingine mwalimu.
Kwa hiyo ndio aliuliza kuna uhusiano baina ya kula na Sabato.
Uhusiano gani kati ya
Unajua kulikuwa na mambo ya vyakula na mambo ya masiku.
na mambo ya masiku?
Na nafikiri tulieleza vizuri kwamba masiku yalikuwa
Fundisho la Paulo lilikuwa hili: kwa wale ambao wamekomaa katika imani, wanaelewa ya kwamba hivi vyakula ambavyo vimetolewa kafara kwa hiyo miungu havina uhusiano wowote na safari yao ya mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wanaweza kula, haitadhuru Ukristo wao, kwa sababu hii ni miungu, ni vitu ambavyo vimeumbwa na
Kwa sababu hii ni miungu tu. Vitu unaweza chukua uende uweke kwa moto na hakuna kitu utafanyikiwa.
Kabisa.
vivyo hivyo Kuna wale ambao wameingia kwa Ukristo wakitoka katika Uyahudi na katika mafundisho yao wamefunzwa kutunza siku fulani fulani.
Kweli.
Lakini kuna wale wameingia kwa Ukristo wakitoka katika nchi za mataifa, hawakuwa na hizo ibada za masiku. Kwa hivyo uamue kutunza siku au kutotunza siku haina mwelekeo wowote na Ukristo wako.
Sasa Sabato naye inaingilia wapi?
Sasa kuna ile Sabato ambayo inasimamishwa,
Nafikiri pia upate kueleweka kwamba Warumi 14:5 haihusu siku ya Sabato.
kuna Sabato ambayo inasimamishwa katika amri 10 za Mungu kutoka 20 mstari wa 8.
Ndio. Ndio.
Hiyo haina tashwishwi, hiyo ni final.
Na haina uhusiano na Warumi 14.
Na haina uhusiano wowote na mambo yanayozungumzwa. Masabato yanasema hapa ni kama siku ya Day of Atonement na sherehe
Ile mambo ya Walawi 23.
mambo ambayo yalikuwa katika ibada ya Kiyahudi ambayo yalikuwa yana support ibada ya siku ya Sabato.
Na ilikuwa inaanguka kwa tarehe, si kwa siku ya wiki.
Naam. Ilikuwa inawekwa sijui tarehe ya naam, mambo kama ni Sabato ya hii, tarehe 10 na fulani ni Sabato ya hii.
Tarehe 14 mwezi wa kwanza ni siku ya mwalimu.
Okay. Nilivyolielewa, nimelielewa, wacha ama nilijibu kama vile ulivyosema kwa kinamna nyingine.
Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya ulaji na Sabato?
Sabato.
Mara nyingi kuna watu huchukulia kwamba msabato alipo pia analeta sheria za ulaji. Nishasikia makundi fulani wanaitwa Wasabato.
Hata kuna mahali ukisema wala hivi utaulizwa, wewe
Wewe ni
Wewe ni
msabato?
msabato.
Msabato, haunywi majani.
Sasa nafikiri lile kundi la Wasabato hufundisha kwa ajili ya afya ya mtu. Hawafundishi hivyo kwamba ulaji ni kwa sababu ya kwenda mbinguni. Nafikiri linapaswa kudhihirika hilo.
Ieleweke hilo.
Ni mafunzo kwamba unapotunza kile unachokula, mwili wako unakuwa mzima, unafikiria vizuri, mawazo yako yanakuwa nadhifu.
Yaani chakula si mbingu.
Kwa hivyo uchaguzi wako pia unakuwa mzuri, huwezi anguka dhambini rahisi kwa
Kweli.
Hata hisia unazimiliki.
sababu unamsema. Naam, asante.
Walimu, swali lingine.
Swali lingine lilikuwa hili la
Chitai aliyeuliza, je, ni mbaya kwa Mkristo kukuza zao la majani chai?
Majani chai.
Haya walimu.
Unajua nafikiri wacha nilichukua hilo swali. Najua walimu nimewasikia kutoka mbali.
Si kwamba naogopa.
Sasa tunakuta kwamba mambo haya yamefunzwa sana. Mtu akiweka ile mahali pa kuuza nyama, mtu akipanda pengine tubako, vitu hivyo vyote.
Green.
Pengine tu tukijiuliza kwamba vitu hivi tunavyovitaja vinadhuru afya. Sasa swali tu tunauliza, kama unajua kitu hiki kinadhuru afya, je, ni vizuri ukipande? Ni vizuri uwauzie watu upate mapato kutoka kwa kitu kinachodhuru afya ya watu? Sasa unajua, nafikiri ni jambo la dhamira.
Mwalimu, nadhani hapo ndio tutarudi katika ile Warumi 14. Nadhani 20, ikiwa una imani.
Ikiwa acha mwanzo mwalimu, ikiwa unajua kwamba jambo hili litamdhuru mwingine aliye na imani ndogo, usilifanye,
Ndio.
Usilifanye hapo sasa.
ili usimwangushe.
Mwalimu, nadhani jambo ambalo pia linamtatiza Chitai ni hili. Kwa sababu nimekumbana na masuala kama hayo mara si moja, kwamba unaenda mahali kufundisha alafu mtu anakuambia, mwalimu unatufundisha vizuri, lakini kuna jirani yetu hapa ako na hoteli pale na anapikia watu chai na bado amekuja hapa kusikiza mafundisho, na hayo mambo unayasema ndio bado anaenda kuyafanya. Kwa hivyo nadhani hapo ndio tutarudi pale katika hali nzima ya Mkristo, kwamba ikiwa haya maneno unaona ni kana kwamba yatakwaza washiriki wengine ambao bado ni wachanga katika imani, kwa sababu safari kubwa hapa ni kuhakikisha kila mtu anachuchumilia umilele, na kama unaona kama kuna vile itafanya mwingine atoke katika ile safari, hamna haja, hamna haja, itabidi kama inawezekana wachana nayo ili umuokoe na mwenzako.
Heri uache. Hamna haja. Walimu, mmebakisha maswali mangapi hapa?
Mawili.
Kwa haraka walimu, ili tuchukue kama simu mbili alafu tuongeze.
Chitai pia kauliza, Paulo anamaanisha nini anapozungumza hayo maneno ambayo yamenukuliwa katika Warumi 14:2 na 3?
Walimu, nishughulikie swali.
Warumi 14:2
2 na 3. Nadhani hapa hapa ndo mahali tulianzia tu.
Ni mbali tulianzia tu.
Mwenye imani anaweza kula vitu vyote.
Nafikiri hilo swali mshajibu.
Ni jambo tulikuwa tulizungumzia.
Ya hilo tulishajibu.
Mshajibu.
Tushazungumza.
Swali lingine la mwisho.
Swali la mwisho, Kuna yule anaitwa George alikuwa anapiga simu akisema ya kwamba kuna andiko linasema kinachoingia
Kinachoingia
Yesu.
hakimnajisi mtu.
ila kinachotoka.
Kwa hivyo alikuwa anauliza, je, huu sasa ni mlango umefunguliwa au vipi?
Nafikiri pia tuna mwalimu Masumbu alijibu swali hapa. I mean, nilipouliza swali fulani akasema kwamba mambo haya ambayo tulisema kwamba kuna mtu anaweza kula vyakula vyote ama mwingine ale maboga, lakini haijasema kwamba ni vyakula ambavyo ni yani si vyakula ambavyo ni najisi.
Najisi.
Yaani mwalimu, tuseme hivi kwa ufupi, Walawi 11 haijafutwa, bado ipo.
Hiyo bado ni Injili.
Alafu ni aya imenipotea tu, lakini walevi hawataenda mbinguni. Kwa hivyo
Ni Wakorintho.
Yohana.
tusisingizie ati Paulo ametufungulia. Maandiko yanasimama. Kama ni kwa kunywa pale, usinywe pombe kwa sababu hutaenda. Na kwa kula hapo, Walawi 11 bado inasimama.
Ndio.
Kwa hivyo tusilete huo utata.
Hata tusiingie huko.
Naam.
Asante. Walimu, kuna swali kutoka kwa Patroba Ondieki ako Ukunda. Patroba anauliza, nimewasikia wahubiri kadhaa wakitishia waumini kama mnakula nyama mbinguni hamwendi. Tushajibu hili.
Hiyo tushajibu.
Kuna mmoja kwa Facebook anasema Duncan Ombane anatoka Nyamache. Huyu anashukuru tu. Na nani Njenga Pazuri kutoka Ihindu, kweli tusigombane kwa lishe, lakini tusikwaze wengine kwa kula, na tusifunze nyama na majani chai kana kwamba zahusika katika wokovu. Isa Omar jamaa wetu wa Facebook.
Ni msisitizo.
Bin Mongar.
Isa Omar anasema, hello teachers, as per the lesson we should let our counterparts do what they deem fit. Therefore, at what point am I to correct such a person? And at what point is my correction not considered judgmental, since to correct I must have already regarded the person's ways to be astray? Nafikiri pia
Ushamhukumu tayari.
Ushamhukumu. Ule wakati tu utaanza kumsonda vidole, tayari ushamweka katika mizani yako mwenyewe.
Ndio. Unajua kuna ile, unakumbuka Paulo pia kwa Waibrania alisema nyinyi sasa hivi mnastahili kuwa mnakula vyakula vigumu.
Ndio.
Hiyo si kuhukumu, ni kuonyesha sehemu yenu kidogo mumekataa kusonga.
Hiyo siku.
Hiyo Waebrania
5:12.
5:12.
5:11.
Sasa alikuwa ni kama anawaambia kwamba we
Mwalimu, naomba
Pigeni hatua.
pigeni hatua. Hata akisema nyinyi Wagalatia mmerogwa na nani,
Ni hatua
ni changamoto anatoa.
bado anaambia ni hatua, bado mbona nyinyi mnaanza kurudi hivi badala muende mbele.
Ni changamoto kama mwalimu anavyosema.
Nadhani tuliangalia hilo swali tena kwa sababu wanasema ni kana kwamba kulingana na mafundisho yetu ya leo ni kana kwamba tunajaribu kuleta ujumbe fulani eti muache mtu afanye anavyotaka.
Ndio.
jinsi anavyotaka.
Hatujasema hivyo. Unajua kuna ile pia huwezi angalia mwenzako anaenda kupotea halafu umemwacha aende.
Sasa unasema unajua
Unajua dhambi zake zitahesabika kwa mikono yako. Sasa heri umuite kando. Unajua, lakini hata Yesu alitoa mfano akisema mtu akikukosa neno, Mathayo 18:15, nenda peke yako ukaongea naye, ukimpata umepata nduguye. Ikiwa atakataa kukusikia, nenda na mwingine pamoja naye unene naye. Sasa kumbe, kuna mipango ya kuwaleta watu. Kama mimi mwalimu Masumbuo pengine akikosa neno, nitamtuma mtu. Mimi mwenyewe nishaikuwa na shida, mwalimu Masumbuo huyu huyu tu akaja akaniambia, we tuende hivi na hivi na hivi. Sasa hivyo ndio tunastahili tukae, si eti ananihukumu, lakini anasema si ungefanya hivi ufanye hivi ili mambo yawe sawa.
Unajua mtu atachukua kile kibali sasa kwamba usihukumu, anasema amefanya, mimi simhukumu.
Sasa usitamke jambo lolote, unanyamaza.
Sasa
Ni makosa.
Kuna tofauti ya kukosoa na kuhukumu.
Ndio.
Hatusemi ya kwamba tusikosoane, tunasema ya kwamba tusihukumiane. Kwa hivyo nikikosea, basi una haki ya kuniambia hapo umekosea.
Nafikiri mwalimu, tatizo laja pale ya kwamba tunapohukumu wengine, nilikuwa nazungumza na ndugu Jack, wakati tunapohukumu wengine ni kwa sababu tunajiona kwamba hakuna siku tutaanguka kiasi hicho.
Ndio.
Kuna kakiburi fulani ndani yetu.
Kiburi ishakutuingia tayari. Unaona, mimi siwezi fika, siwezi fanya uchafu huu.
Mi siwezi fanya mambo kama haya.
Sasa hapo ndio tunaonekana kwamba katika utakatifu tulio nao tuna kiburi sasa,
Nao ni utakatifu wetu, si wa Yesu.
si wa Mungu. Sasa hapo tunapaswa kuchukuliana.
Mwalimu, nataka kuchukua simu kutoka kwa mwelekezi wetu. Ikiwa ana simu, mimi niko tayari kuichukua simu moja ama mbili angalau. Pia Facebook na Francis Kabu anasema kutoka Naivasha, anasema swali, Biblia yasema usihukumu ili usije hukumiwa, Ezekieli 3:18.
Kweli.
Na Mathayo 7. Inasema unafaa kumuonya mtu maovu yake ili damu yake isiwe mikononi mwako. Hiyo ni Ezekieli nafikiri 3:18.
Kabisa.
Tofauti ya kuonya na kuhukumu ni gani? Nafikiri umeshaeleza sasa hivi. Ngoja simu moja tu. Nani anaitwa Hasana Fieka kutoka nini Nyamuswa, Buda kule Mara, Tanzania. Nasema swali langu ni kuwa mumesema kwamba mtu kula nyama hakuna dhambi. Je, hata ni maswali ya Facebook nasoma hapa. Nasema dhambi je, hata ambao Mungu amekataza? Nafikiri tulisema wazi kwamba si wanyama ambao walikatazwa.
Tulizungumza hilo.
Na
Kuna wanyama
Na
ulisema vizuri
halali
hata huu
mambo ya Walawi 11 haijafutwa.
Hiyo haijafutwa.
muktadha wa hiyo Warumi haujaongelea.
Hata uzungumzi.
Kidogo nichukue simu moja walimu.
wasio halali,
Halo. Halo.
Hello.
Halo, habari ya jioni.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Duncan.
Unaitwa nani? Sikusikii vizuri, punguza sauti ya runinga yako.
Naitwa Duncan.
Duncan, una swali? Halo.
Duncan anapambana na runinga.
Shetho Kongo Nyamai anasema kwa kifupi, kulingana na Wakristo wa leo, tabia zinazoonyesha kwamba mtu amekomaa kwa imani ni kama gani? Kuamka usiku saa 9 na kuomba, kutokula vyakula fulani, kurekebisha watu fulani. Hebu nichukue simu mwalimu. Halo.
Hello.
Unaitwa nani wewe?
Hello. Naitwa Oyombera Teka.
Ombera Ateka kutoka Isili.
Niko Isili.
Endelea Oyombera.
Halo, habari ya jioni.
Salama kabisa, tunashukuru.
Nashukuru pia mimi. Mimi niko na swali hapa on Wednesday.
Wewe endelea tu.
Paulo mahali inasema Paulo brings up issues of the special days, special day that some want to observe it and others don't do it.
Ndio.
Hiyo inamaanisha nini?
Aya, asante.
Halo?
Wacha walimu washughulikie. Aha.
Alafu ya pili, eh?
Ndio Oyombera.
Halo?
Nakusikiza Oyombera.
Halo? Sasa mimi nashukuru kunipa kitabu na muendelee hivyo hivyo na kazi yenu hiyo, ili mlete watu kwa Yesu.
Ndio.
Yesu arudi atupeleke nyumbani.
Amina. Asante na ubarikiwe sana kwa kila siku kututazama.
Asante baba.
Amina. Elimu swali la Oyombera nafikiri mnalielewa.
na lilikuwa limejibiwa,
Tumbakisha dakika 5 tu.
Hilo swali nadhani lilikuwa lishashughulikiwa.
lishashughulikiwa.
Ishashughulikiwa.
Ni kuhusu masiku,
Kuna swali lingine nimeuliza hapa tushashughulikia pia.
Hilo la shet pengine tu ningejaribu tu kushindilia zaidi.
Hilo la sana.
Hilo la sana kwamba
Aha.
Hilo ndio la kuamka
hilo la
Au mtu kula
saa 9
ukomo
nyama.
asubuhi.
kwamba utajuaje kwamba mtu ameimarika kiroho?
Aha.
Ni wale wa kuamka saa 9 usiku kuomba, kukashifu wengine. Nadhani ieleweke. Mimi katika hili swala zima la kuomba na hata katika swala la chakula, mimi nalichukulia kama kitu kimoja, kwamba niseme hivi mtazamaji, kwamba kuomba si kubaya, kula si kubaya,
Aha. Si kubaya.
kufunga sikubali,
kufunga si kubaya, lakini ubaya unakuja pale ambapo sasa inakuwa ni kama ni kigezo cha uokovu.
kigezo.
Aha.
Unajua sasa hapo tumerudi kwa matendo pasi kujua, kwa sababu sasa unadhani kwa sababu ya kuomba kwangu saa 9 usiku ndio maana anaenda mbinguni.
Ndio.
Hivi mwalimu anauliza swali. Huyu Mungu saa 10 anaanza kulala. Ndio lazima tu tuamke saa 9 saa ile yuko macho tuombe ndio atusikie.
Jamaa wewe.
Maswali ya jinai
Naona ukitafuta shida.
Tunadunisha, kuna vigezo ambavyo tukijiwekea si wenyewe tunaleta picha ingine ya Mungu ambayo si halisi,
Nafikiri tupate kuelewa kwamba mtu kuamka saa 9 kuomba si makosa.
Si makosa.
si makosa, lakini
Si makosa. Kwa sababu pia ni vizuri saa zingine mtu kuomba wakati kumetulia, ako peke yake, unaona? Haya mazingira ni sawa. Lakini usije ukaonyesha watu kwamba wewe kuamka saa 9 kuomba wewe ni afadhali kuliko wengine.
Wewe ni bingwa. Wewe ni bingwa kwa sababu
naenda mbinguni kwa sababu naamka saa 9, hayo ni makosa.
Wewe ni mwenye dhambi huombi saa 9.
na mchana huombi.
Na hapo ndio makosa iko.
nadhani kigezo tu ndio ubaya, lakini
Kuna mtu ameuliza swali hapa anasema ni Sibuti kutoka Nairobi. Je, kufanya biashara ya baa ni mbaya?
Jibu analo.
Nafikiri tulikuwa tumeshaongea kwamba ni mambo ya dhamira.
Nadhani tulikuwa tushajibu hilo.
Na pia nafikiri pombe imekatazwa. Akisoma kitabu cha Habakuki 2:15 nafikiri kitamsaidia ukimwongoza mtu katika hali hiyo.
Aha. Ukimuongoza mtu.
Walimu, mawazo yenu ya mwisho, muda umekwisha. Mwalimu Tabnacha,
asante.
leo nawapa muda wa mawazo, sababu ni siku ya Sabato ya mwisho ya mwaka, mnaongeza miaka nyinyi.
Sasa asante.
Endelea mwalimu.
Asante, nizidi tu kushindilia nikisema hivi mtazamaji kwamba ndio ilikuwa kazi kubwa ya Kristo kuleta wengine kwake na kuweza kuwaleta katika njia ya wokovu, na ndio hasa kazi kubwa ambayo iko kwetu, kwamba ule Ukristo uweze kudumishwa, angalau uhakikishe kwamba mmoja ama wawili umewaleta katika hili zizi.
Naam.
Itakugharimu wakati, itakugharimu senti, itakugharimu hata starehe zako, lakini mwisho wa siku ni kwamba sote tunaongozana katika njia ya salama.
Mwalimu Junior.
Labda mimi ningefunga tu na andiko 15:5 na 6 Warumi. Inasema na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Hatuwezi kupata umoja tukijichukua ni kana kwamba sisi ni watakatifu kushinda wenzetu. Hatuwezi kuwa na umoja tukianza kudhalilishana na kuhukumiana.
Kweli.
Somo kuu katika kitabu hiki ni kwamba sote ni wenye dhambi na sote tunaokolewa kwa neema. Kwa hivyo tuweze tu kuwa na unyenyekevu na upole wa kukubali ya kwamba neema ya Kristo imekuja kwetu sisi sote, na tuweze kusaidiana katika haya maeneo ya udhaifu, tubebeane hii mizigo ili sote tuweze kufika mwisho wa safari.
Amina. Asante mwalimu.
Langu ni kusema ni kwamba katika hali ya usadikisho ama zile hatua ukomavu wa imani, Mungu anajua kila mtu pale alipofika na anajua ni nini yule mtu anapaswa kukijua ili aende ngazi nyingine.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo tumwachie Mungu sehemu yake, na mimi uhusiano wangu na ule mwingine ni kuhakikisha sote tumeshikana mkono tusonge mbele.
Amina. Mtazamaji, tunashukuru sana kwamba tumemaliza robo 4 ya mwaka na tumesoma mambo mengi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kabla tuondoke hapa kwenye Hope Channel Kenya, tungependa Mwalimu Junior utufungie kwa ombi.
Sasa tuamini, tuombe. Baba yetu ishie milele, tunashukuru kwa kwamba umekuwa nasi mwaka mzima wa 2017. Tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa na mibaraka mingi, tunasema asante kwa yote. Tunajua ya kwamba safari hatujapata ukamilifu katika safari hii. Tunaomba uzidi kuwa nasi, na kama vile neno lako linavyotuhimiza ya kwamba huu mti umeupa mwaka mwingine, tupe neema, tupe fadhila ya kutoa matunda, ili utakaporudi mara ya pili tusipatikane katika lile kundi la upotovu. Katika sabato yako takatifu ambayo tumeanza, zidi kutukirimia neema na utupe mibaraka inayopaswa. Tufundishe kupokea maneno yako na kuishi jinsi ikupendezavyo, na zaidi ya yote tutayarishe kwa ajili ya ufalme wako ambao umekaribia kurudi, kwa kuwa tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi.
Amen.
Amen.
Mwalimu asante. Mwalimu Mpate Zero, Mwalimu Junior Dago, Mwalimu Tabnacho Oduor.
Thank you.
Asanteni kwa kazi nzuri.
Kwa muda tuliokuwa nao mwaka mzima.
Amen.
Nafikiri pia nakumbuka Mwalimu James Mugunda, nafikiri ameenda kuhubiri kule Kisii. Mwalimu Lamek Musa ako Dar es Salaam sasa. Mwalimu Edwin Okoth ambaye amekuwa msaada sana kutoka kule Donholm. Mwalimu Kanari Zakari ambaye ako Kisii.
Mwalimu Gwendo.
Nimesahau nani? Mwalimu Wycliffe Gwendo yuko wa Kitale lakini sasa yuko Kisii. Mwalimu Jared Osoro kutoka Kahawa West. Mwalimu, asanteni sana.
Onyango pia usimsahau.
Frederick Onyango.
Na Mwalimu Frederick Onyango mwaka huu ametuhepa sana. Asante sana kwa kazi nzuri. Najua yuko kule Bondo anafanya muhadhara kule, mkutano wa hadhara mdahalo. Kwa niaba ya mkuu wetu ama mkurugenzi wetu Catherine Nyamino, mwelekezi wetu Moses Odhiambo, niaba wengineo nasa picha kama vile Jason Wekesa, kijana wetu Sami Maangi ambaye anatuongoza kule fundi wa mitambo, na wengine wengi tu ambao majina yao inaniruka kwa sababu ya uzee wangu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu na tunasema tuishikilie hii kazi kwa sababu hii ndio tulitumwa kufanya. Mungu awabariki mno na muwe na mwaka mzuri 2018. Mashabiki wetu hatuwezi wasahau, bila nyinyi hatuna haja kuwa hapa. Mungu awabariki sana, tuendelee kuchangia kipindi hii, runinga hii ili tuendelee kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu aliyotutuma. Mungu awabariki, mwaka mpya wenye fanaka.
Amen.